Nikuibie siri ambayo sasa hivi wajanja wote town wanadili nayo. Iko hivi, wajanja wote town sasa hivi wanatembelea www.timamtv.com kupata habari mbalimbali, michezo, siasa, burudani. Mtazamaji wangu, umo ndo mahali pake. Bwana mnaoza wako kwa siku zote ni Pablo Mlatingo, niko hapa kukupa kile ambacho wewe unastahili kukijua. Mtazamaji wa Timamu TV, nataka nikurudishe mnamo karne ya 19 bwana, Afrika Kusini kulikuwa na mwanadada mmoja maarufu sana anajulikana kwa jina la Sarah Baartman. Huyu mwanadada bwana, umaarufu wake ulitokana kuwa na maumbile makubwa, yani uowoa. Bwana, mnamo 1790 mwanadada Sarah Baartman aliweza kuzaliwa na mnamo 1815 aliweza kuiaga dunia. Mwanadada Sarah Baartman akiwa na umri mdogo sana alikutana na madaktari wawili ambao walimchukua kumtoa Afrika Kusini na kumpeleka Uingereza. Madaktari hao walifahamika kwa jina la Dunlop na mtu mzima Henrik. Akiwa Uingereza, mwanadada Sarah alikutana na mtu mmoja anayejulikana kwa Henry Taylor, aliweza kumchukua na kumpeleka Ufaransa ikiwa 1814, yani 1810 Uingereza, 1814 anaondoka Uingereza anaendelea zake nchi ya Ufaransa. Huko akudumu sana. Mnamo 1815 mwanadada Sarah alifariki. Inasemekana kwamba alifariki kwa ugonjwa wa ndui, ila vyanzo mbalimbali duniani vinasema kwamba mwanadada Sarah aliaga dunia kwa maradhi ya zinaa. Inasemekana kaswende ndio ilimtafuna mpaka kuweza kumchukua. So mtazamaji wa Timamu TV, endelea kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter, tunasomeka kama Timamu TV, na usisahau kwamba kutembelea www.timamtv.com, huko ndo unaweza kupata habari zote za duniani.